Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Lakini ilhali uko kwenye ile sehemu una wajibu wa kutafuta suluhu. Lakini kwenye suluhu hii ambayo tumeitafuta leo hii, mimi niseme kiuwazi kabisa, niwapongeze sana maOCD wetu kutoka Chang'ombe na Mbagala. Hili wazo walilitoa wao na wakalileta, wakasema kiongozi, tuna wadau, tuna changamoto hizi. Watu wanaoiba wanaitwa vishandu, wanaitwa vishandu, wanakwapua afu
Vishandu. Kuwa na
Kimbia.
wanakimbia. Sasa wale ili uweze kupambana nao, afu ndio wamesheheni sasa hivi. Ukizungumzia masuala ya kiusalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hata eneo la hususan eneo la Temeke, hawa ndio wamekithiri. Wanajitegesha kwenye vituo vya mabasi, wanajitegesha kwenye mitaa. Na niseme tu nashukuru, tulikuwa tunapata sana matukio pale uwanja wa Taifa. Lakini nilipofika pale kamanda, ndio maana nikasema sisi ni sehemu ya kuleta suluhu na kutatua changamoto. Nilielekeza kuwekwe taa 32 ule mtaa mzima, na sasa hivi uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mikakati ambayo tumejiwekea. Ni sehemu ya mikakati ambayo tumejiwekea kuhakikisha maeneo yote ya Temeke yanabaki kuwa salama. Lakini tunatambua jeshi la polisi peke yake haiwezi. Ulifika mwezi kama uliopita hivi pale Temeke na tukakubaliana ku revive community policing, polisi jamii. Na ambayo nikwambie kabisa kwa taarifa, nadhani unapata taarifa kwa viongozi wenzako, kwa kweli ile imeibua hisia nzuri chanya sana, na ushiriki wa wananchi kwenye swala zima la polisi jamii umeongezeka kwa kiasi kikubwa, hususan ushiriki wa viongozi, wenye viti na madiwani. Na maelekezo yangu nadhani tutapata taarifa tu kutoka kwa maOCD wetu ambao wao wataipata kutoka kwa mainspekta wao wa kata, kujua tu hali ilivyo ili kuweza kuendelea kuweka msisitizo. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kuisaidia jeshi la polisi kuweza kupambana na uhalifu, na hii pia ni sehemu ya kuiwezesha jeshi la polisi letu kuweza kuendelea kupambana na uhalifu. Mapambano dhidi ya uhalifu ni jukumu letu sote. Unajua jana mimi huwa naingiaga kwenye groups za mitaa mitaa huko nachunguliaga chunguliaga, kwa sababu lazima uangalie watu wanaongea nini, wanasema nini. Sasa kuna kundi moja unachungulia unasema, hey, kuna mhalifu. Sasa huyu mhalifu tunamfahamu, amefanya uhalifu, amerudi tena kwenye jamii, tunamfahamu. Kwa hiyo unaona kabisa hili swala la kushughulika na uhalifu ni letu sote, kwa sababu wengine hapa tunakaa na wahalifu tunafahamu, lakini hakuna hatua madhubuti ambayo tunaichukua. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niendelee kusisitiza jamii yetu tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Jeshi letu la polisi linafanya kazi kubwa ngumu katika kuhakikisha tunabaki salama, lakini sisi pia tuna wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa juu ya uhalifu, hata kama ni dada yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mtoto wako, kwa sababu wengi tumegundua wanatokana na ile jamii, wanalindwa na ile jamii, wanahifadhiwa na ile jamii na wanafadhiliwa na ile jamii. Kwa maana akitoka kwa kiiba akirudi pale watu wananunua TV kwa bei ambayo ni chini. Kwa hiyo rai yangu inaendelea kutoka kwamba jamii tushirikiane na jeshi la polisi. Sisi kama viongozi tutaendelea kutoa maelekezo, kuyasimamia, lakini pia tutaendelea kuiwezesha jeshi letu la polisi kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini lazima tutambue, kwa sababu haya ni masuala mtambuka ya kijamii, ni lazima na sisi tujitafakari kwamba tunasaidia katika kupambana na uhalifu ama tunachangia katika kuongezeka kwa uhalifu kupitia malezi. Nishukuru hata juzi niliongelea swala la malezi. Sasa hivi tunapata kesi nyingi sana za watu kulawiti, kubaka, lakini tunaweza tukapambana nalo huku, lakini chimbuko lake ni jamii, malezi. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwashukuru familia hii ya Karimjee Jivanjee, kakaangu pale ulivyo tulikutana tukajadiliana, na nishukuru ulisema utanipa 4, leo umenipa 5. Ni surprise nzuri, kwa hiyo tunakushukuru sana.
Na kuna mengi ambayo umeahidi tutaendelea kushirikiana. Kwa hiyo mimi naomba sana muendelee kuweka milango yenu wazi, kwa sababu na nyinyi pia mna wajibu. Mkifanya biashara sehemu ambapo kuna usalama, biashara zenu zinabaki salama pia. Lakini tukifanya biashara sehemu ambapo hakuna usalama, hata nyinyi biashara zenu zinaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana naendelea kusisitiza ni lazima tushirikiane katika suala la usalama. Sekta binafsi ishirikiane na serikali, lakini wanajamii washirikiane na serikali. Tukishirikiana hivi kwa umoja wetu, haya matatizo yanakuwa yanabaki historia. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa nasema tu hayo kamanda, nikasema nigusie hayo kwa sababu watu wanaweza kufikiri hili ni jambo tu la jeshi la polisi. Nyinyi mnatoa leadership, lakini ikija kwenye utekelezaji, kila mmoja wetu lazima tushirikiane na nyinyi katika haya mapambano ili tuweze kufikia yale matokeo ambayo tunayatarajia. Lakini sasa kwa lile ambalo limefanya na wenzetu wa Toyota kupitia chapa yao ya Hero Hunter, nitumie fursa hii kuwaalika wadau wengine kuguswa na wao kwa namna moja ama nyingine kushirikiana na wilaya ya Temeke katika kutatua changamoto mbalimbali, iwe ya kiusalama, iwe ya kiulinzi ama ya kijamii. Lakini kwa sababu hapa tumekuja kwa masuala ya ulinzi, kwa wale ambao wataendelea kuguswa, nadhani hii ni mwanzo tu. Tunaweza tukipata hata pikipiki 50 ni jambo la heri. Yaani kila askari akiwa na pikipiki chake itakuwa ni kitu kizuri kabisa katika kutusaidia kupambana na uhalifu. Lakini kubwa, tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa hili ambalo umetufanyia, na nimefurahi kwa sababu ukizungumzia efficiency na kwamba hizi pikipiki kiuchumi, kwa maana hata sisi huku itatusaidia kufanya kazi vizuri zaidi, kwa maana tuna uhakika tukiweka full tank, huyo mtu ataweza kukimbizana na mwizi hata wiki nzima, si ndio?
Safi kabisa yani.
Yaani kutakuwa hakuna visingizio kwamba ataweza kukimbizana na mwizi wiki nzima na simu anachaji hapo hapo.
Na simu anachaji hapo.
Kwa hiyo hamna ile sipatikani. Upatikani vipi? Chaja iko pale, chaji tukutafute na utupe mrejesho, umekamata hujakamata. Kwa hiyo itatusaidia sisi, ufanisi wa teknolojia pia unatuwezesha na sisi kuweza kuwa na ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hii nadhani ni mfano mzuri, na pia imetupa sisi mwanya kuwaambia umma wa Tanzania ubora wa bidhaa ambazo mnazo humo ndani kupitia chapa yenu hii ya Hero Hunter. Na ni imani yangu baada ya press hii mtapata wateja wengi sana.
Amina.
Si ndio?
Amina. Yeah.
Mtapata wateja wengi sana. Lakini pia unajua serikali ikienda sehemu ime endorse. Si ndio? Tumefanya kama endorsement hapa. Tumeweka uhalali kwenye hii bidhaa yenu. Kwa hiyo watu wataona kwamba kweli hii bidhaa kile kinachosemwa ndicho hicho ambacho kina uhalisia. Kule Wazaramo wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali, lakini wanasema sasa hivi zilongwa zitendwa.
Zitendwa.
Kwamba kile ambacho kimezungumzwa hapa ndio kenyewe ambacho kipo, kwa sababu wataona jinsi gani mapolisi wanapambana na wahalifu kupitia hizi pikipiki. Kwa hiyo wataona kwa vitendo kile kizuri ambacho kinakuwa represented na hii chapa yenu, na sisi tunafurahi kuwa sehemu kwa namna moja au nyingine ya mabalozi wenu kwa kuwasemea hili, lakini kikubwa kwa kile ambacho umetufanyia sisi. Imekuwa ni mfano mzuri na nina matumaini yangu wako wengi ambao wataiga.
Watu wanaofikiri, watu wenye mawazo chanya wameiona na wamefika, wanatafuta suluhu la matatizo ya kiusalama. Hai kamati kazi yake ni kutafuta suluhu, yenyewe si sehemu ya kulalamika. Wao ni sehemu ya kutafuta suluhu la matatizo. Wakaiona hii kampuni ya Hero, kwa umoja wao wakaja wakawaeleza matatizo yaliyopo, wakakubaliwa. Leo tumekusanyika kupata pikipiki tano. Pikipiki tano. Sisi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Temeke ikiwa ni sehemu ya kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia Mbagala kule, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa kitendo mlichokifanya. Kazi hii ni kubwa, tunaithamini, na kusema kweli mfano huu wa Mheshimiwa Mwegelo tunautaka uende mpaka Kinondoni, tunataka uende mpaka Kigamboni na maeneo mengine ya kanda.
Kusimamisha jengo ni wewe.
Kama mlivyosikia kwamba tunatakiwa tupige gia barabara isambae.
Shangae.
Barabara ishangae.
Ishangae.
Hii Hizi pikipiki tumeambia tupige gia, barabara ishangae. Huu ni ujumbe mahususi kwa wahalifu. Tutapiga gia,
Wahalifu washangae.
wahalifu watashangaa. Mmetutia moyo, mmetupa nguvu, mmetupa silaha, mmetupa zana za kiutendaji za kupenya vichochoroni, za kupenya Buza, kanisani, kupenya Buza kwa Mama Kibonge, kule Mbagala kule. Tutapenya, barabara zitashangaa, wahalifu watashangaa. Awi awi awi.
Awa.
Mwisho na la muhimu, kama nilivyotahadharisha, mimi sio mgeni rasmi,
Okay. Sawa.
kwa kuthamini zana mlizotupa na watahadharisha askari wenzangu, pikipiki hizi zisitumike zikawa kero kwa wananchi wema. Pikipiki hizi zisitumike kufanya barabara zikashangaa kwa watu kuchukua rushwa, kufanya vitendo vya rushwa. Pikipiki hizi zisitumike kushiriki au kumsapoti mhalifu, zisitumike kueskoti mhalifu au kumlinda mhalifu. Pikipiki hizi zitumike kutafuta suluhu ya usalama kwa wananchi, lakini ziwe ni mwiba mkali kwa wahalifu. Awi awi awi. Ninaamini tukizitumia vizuri tutaleta mrejesho kwa waliotupa, tutawapa takwimu zimetusaidia vipi katika masuala ya kihalifu, ili wakipata fursa kupitia kwa mwenyekiti wetu wajue lingine la kufanya.
Kuwasaidia katika kutekeleza majukumu hayo. Hero leo hii inatoa pikipiki 5 aina ya Hunter zenye CC 125 kwa jeshi la polisi ambazo zitatumika kwa polisi wanaofanya doria kila siku. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa namna ya kipekee amekuwa akijitahidi sana na kujituma sana kuhakikisha kwamba kamati yake ya ulinzi na usalama inafanikiwa kufanya kazi zake vizuri, na ameshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinapatikana. Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sisi kimsingi tutazikabidhi kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya sasa atawakabidhi watu wake wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wilaya yake inakuwa salama na jeshi la polisi linafanya kazi zake vizuri. Hizi pikipiki za Hunter CC 125 kama nilivyosema awali ni pikipiki zenye ufanisi mzuri na ni imara kufanya kazi mahali popote kwenye mazingira magumu kwa sababu ya utumiaji mdogo wa mafuta kama nilivyosema, na inafaa kiuchumi na kutembea kwa wastani wa kilomita kama nilivyotaja hapo, ukitumia kwa katika matumizi yale ya mbwembwe za uendeshaji kilomita 50, lakini 60 mpaka 70 kwa lita moja. Na ni pikipiki pia nyepesi katika ile maneuverability, kupenya penya na kudhibiti wahalifu na uhalifu. Baadhi ya vipengele vyake bora ni kwamba inakuja na wale mnaojua kwamba kuna USB port ile ya kuchomeka kuchajia. Kwa hiyo mtu anayetumia ile pikipiki anaweza wakati wote anachaji simu. Yaani unakwenda kwenye kazi huko, wewe tayari una chaja ya simu yako pale. Na hiyo itamwezesha anayetumia wakati wote awe na mawasiliano. Huwezi ukasema umekatikiwa na mawasiliano kwa sababu una mawasiliano, unachaji simu na mawasiliano yanaendelea. Sifa ya pili ni kwamba ina kiti kipana kama mnavyoangalia pale, kiti kipana na kirefu chenye uwezo wa kubeba hata mtu mwingine msaidizi pale nyuma. Lakini pia kinakupa nafasi ya sehemu ya kufungia mzigo, kama kuna kitu cha kufunga pale nyuma unakifungia pale, unakibeba sehemu ya mzigo. Lakini pia kama nilivyosema ni kwamba tanki lake la mafuta Lina uwezo wa kubeba lita 13 na ikakupa bado hiyo long mileage. Lakini kama mnavyoona pia pale kumewekwa na helmet, yale makofia yale ya kulinda usalama. Kwa hiyo pia tunahakikisha kwamba mwendeshaji anakuwa wakati wote anazingatia sheria za usalama barabarani kama zinavyoagizwa kwa kuhakikisha kwamba anakuwa na helmet. Lakini pia kuna kitu kingine kimejificha pale ambacho hamkioni haraka haraka. Kuna sehemu kama box parcel fulani ama bahasha fulani ya kuhifadhia nyaraka nyeti. Yuko kazini ana nyaraka zake anazihifadhi mahali ambapo anafungua mwenyewe na kuzitoa na kuzicheki. Kwa hiyo kuna sehemu kama hizo ambazo zimejificha pale. Tunaelewa kuwa pikipiki hizi ni muhimu sana wakati wa kukabiliana na kudhibiti masuala yanayohusiana na ulinzi wa watu wenye mahitaji, na tunaamini pikipiki hizi zitasaidia jeshi la polisi kusonga kwa haraka na kuwa zaidi ya sehemu mbalimbali na kuhakikisha usalama wa jamii. Narudia tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Jokate Mwegelo na timu nzima kwa jitihada zote za kujenga jamii yenye amani, ambapo tunahisi au tunajisikia kwamba tuko salama kwa sababu ya nyinyi viongozi wetu. Tunajihisi kwamba tunalindwa vizuri na tunawatakia heri katika utendaji wenu. Tunatarajia kukuza uhusiano kati ya viongozi wetu hawa na kampuni ya Karimjee Jivanjee kuhakikisha kwamba faida kwa wadau wote inapatikana wakati wowote. Pikipiki hizi zinapatikana muda wowote kupitia ofisi zetu za Sunbeam na kwa wakala wetu mbalimbali mikoani. Na kwa maelezo zaidi, kama kutakuwa na watu ambao watakuwa na maswali kujua habari ya upatikanaji wa hizi pikipiki, tunayo namba ya kupiga simu ya bure ambayo ni namba 0800 750 201, na barua pepe email yake pia ipo, lakini ukianza na hiyo namba ni rahisi kuijua ukaipata hivyo, kwa sababu pamoja kwamba tunatoa hizi pikipiki leo, inawezekana miongoni mwenu wakawepo ambao wanaweza kuhitaji kibinafsi au wengine wakahitaji tena kununulia watu wengine, na haizuiliwi kama kuna wadau ambao wanaguswa kujaribu kununua kwa ajili ya kuchangia tena kwa vyombo vyetu vya usalama, inakaribishwa.
Of course. Nimesema bei. Na mimi nitamnunulia Imelda hapo.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshasema atanunua moja, tutakushukuru sana mkuu wa wilaya.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.